Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan rasmi ameruhusu kufanyika kwa mikutano ya siasa nchini, ikiwa ni baada ya zuio la muda mrefu toka mwaka 2015. Rais Samia ametoa ruhusa hiyo mbele ya viongozi wa vyama vya siasa 19 katika Ikulu ya Dar es Salaam leo, huku akiwataka viongozi wa vyama hivyo kufuata sheria katika mikutano hiyo.
Nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu.
Kwa upande wa ajenda za katiba mpya na marekebisho ya sheria mbalimbali, Rais Samia amesema serikali imedhamiria kuendelea na mchakato huo.
Katika kazi ya kikosi kazi kubwa lililochukua sura kubwa kabisa, mikutano ya hadhara, likifuatiwa marekebisho ya sheria mbalimbali. Na tuna waziri wa katiba na sheria, yuko wapi? Yuko hapo. Waziri wa katiba na sheria. Nimecheki naye, wananiambia sheria kadhaa ziko njiani kurekebishwa. Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa sita, mwezi wa saba, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa.
Je, viongozi wa vyama vya siasa wana mtazamo gani katika hili la kufunguliwa kwa mikutano ya vyama vya siasa nchini?
Kwa hiyo mikutano ya hadhara kurejeshwa ni haki iliyocheleweshwa. Sisi kama chama tunaipokea kama jambo positive. Tutalipeleka kwenye vikao rasmi vya chama kuweka taratibu vya namna basi ya kuendelea kuijenga demokrasia ya nchi yetu kupitia mikutano ya hadhara.
Vyama vya siasa ni haki ya kikatiba na serikali ilivunja sheria kwa kuizuia mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kwa kulirekebisha hili kwamba vyama vya siasa viweze kufanya mikutano ya hadhara kwa kufuata utaratibu, sio kwamba vinaomba ruhusa, lakini vinatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili viweze kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo hilo tunalishukuru.
Tunachotaka kukiona sisi ni kwamba zile hatua ambazo rais amezitangaza zinaenda kufanyiwa kazi vile ambavyo amezungumza, na njia yote, yani njia kamili ya namna gani tunakwenda kwenye katiba, ya namna gani tunabadilisha sheria ya vyama, ya namna gani tunabadilisha sheria ya uchaguzi, ya namna gani tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, imo ndani ya taarifa ya kikosi kazi.
Na katika suala la marekebisho ya sheria, waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria Dr. Damas Ndumbaro anasema wapo tayari kutoa ushirikiano ili kurahisisha mchakato huo.
Leo tumepokea maelekezo kutoka kwa mamlaka ya juu kabisa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeyapokea maelekezo hayo na tumeshaingia kazini. Tunakwenda kupambana kwa nguvu zote na kwa utashi wote kukamilisha marekebisho ya sheria ambazo zimetamkwa hapa.
Hata hivyo, mkutano huu ni wa pili kwa Rais Samia kukutana na vyama vya siasa nchini, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika mwezi Disemba mwaka 2021 na vyama 17 ndivyo vilivyoshiriki. Lakini hii leo imekuwa tofauti, kwani mkutano huu leo hii umeshiriki vyama vyote 19. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.